هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Baba yake na Mtume Muhammadin, sijasikia baba yake Mtume Muhammad. Historia inaonyesha Mtume Muhammad sallallahu baba yake alikuwa anaitwa Abdullahi. Baba yake Abdullahi anaitwa Abdul Muttalibi, anaitwa Muhammadun ibnu Abdullahi ama ibnu Abdillahi ibnu Abdul Muttalibi ibni Hashimi na kuendelea, ibnu Qusay ibni Kinana nani na kuendelea kule mbele. Unaambiwa mzee Abdul Muttalibi ambaye ni babu yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana watoto. Huyu bwana alikuwa hajabahatika kupata watoto. Alifika umri wa machua, amefika umri amekomaa, amekuwa ni kijana shabab, anakatika ujana unakwenda, hajawahi pata mtoto. Na yeye Abdul Muttalib alikuwa ndo mzee ambaye kwenye ukoo wake, kwa sababu yeye ukoo wake unakwenda mpaka kwa Ismail alayhi salatu wassalam, Ismail ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam, Ismail mtoto wa mzee Ibrahim. Kwa hiyo yeye mzee Abdul Muttalib ndo alikuwa mrithi anayechunga na kulinda kisima kitukufu cha maji bora dunia nzima, kinaitwa Bi'ru Zamzama au kisima cha maji ya Zamzam. Mzee Abdul Muttalib alikuwa akilinda kile kisima kile, kwa sababu yeye ndo descendant au yeye katika wale watoto wajukuu wa Nabii Allah Ismail, na mwenye asili ya kile kisima ni Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Maana mama Hajiri alikuwa mke wa mzee Ibrahim. Wakati ameshagombana na Sara, ugomvi umekuwa mkubwa kule na nini, Ibrahim akawatenganisha wake zake. Hajiri ndo akaja kuishi kwenye jangwa la Beersheba au kipenda inaitwa Kanaan, inaitwa Parani au kipenda ardhi ya Makka. Na mama huyu alikuja na mtoto wake akiwa mdogo, mtoto wa mgongoni, alifika naye kwenye maeneo yale peke yao wakiwa wawili, mama Hajiri na mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam. Walipokuwa katika ile eneo, ikawa kiu cha maji kimewakamata, mfano kama Mtwara mzima unavyoiona hii, hamna nyumba, hamna watu. Alafu cha maajabu ni kwamba unaona milima kama ile kule milima, haujui maji unayapata wapi. Mama alitembea na mwanawe anatafuta maji mpaka akachoka, mtoto mgongoni, akaamua kumchukua mwanawe akamweka chini sehemu. Alipomweka pale chini, akaenda mwenyewe mama akawa anazunguka kwenye ile milima. Kama unavyoona ule mlima ule, unatoka mlima huu unatembea, unatafuta mashimo ya maji, pengine utapata sehemu kuna shimo kidogo, kaji utapata mtu maji hamna, unaenda mpaka hivi unarudi. Mama alizunguka mara 7 kwenye eneo lile, na ndio unaambiwa, historia inakwambia yule mama wakati anazunguka kule, huku chini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala alitumwa, akaambiwa nenda sasa kafanye majukumu yako. Ndo mtoto akiwa peke yake kule chini ameachwa na mama yake, mama yuko milimani, yule mtoto kwenye hali ya kulia, kusagasaga miguu. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala, kadiri mtoto alikuwa anasagasaga miguu pale chini wakati analia ile yeah, wow, yeah, basi Allah subhanahu wa ta'ala yale maji akawa anayavuta kutoka anapojua mwenyewe Allah, yakawa yanakuja juu mpaka imefika mahala Nabii Allah Ismaili kakiwa kachanga kadogo kamesugua sugua miguu, maji akatoka pale pale alipokaa mtoto pale chini, yakatoka machemchemi yakawa yanaruka. Ismaili akawa anakunywa yale maji, mtoto mdogo. Mama yake anahangaika kutafuta maji kwenye milima, maji hayapati. Mama anarejea kachoka, ajui anafanya nini, mtoto wake anampa nini. Anafika pale anakuta lile eneo la mwanawe lote limetangamaa maji matupu. Mama anamshukuru Mwenyezi Mungu. Mama anaonja yale maji, anakuta maji matamu kabisa, bardan, baridi, mazuri. Mama watu wanachota maji, oh alhamdulillah. Ndo asili ya kisima cha maji ya Zamzam, maji ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu ma'in ala wajhi al-ardi ma'u zamzama, maji yaliyokuwa bora katika uso wa dunia ni maji ya Zamzam. Kwa kisima hiki alikuwa anakilinda mzee Abdul Muttalib kwenye ukoo wao, akawa hana mtoto. Wakawa wanamcheka wenzio, wanamwambia sasa wewe huna mtoto, hata ukifa nani ambaye atakayerithi kulinda hicho kisima chenu unacholingalinga nacho? Basi mzee Abdul Muttalib akaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, akaweka ahadi kwenye ibada yao pale. Akaenda pale kwenye Kaaba akasema maneno kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata watoto 10 nikawazaa, Basi mtoto wangu mmoja nitamtoa kafara kwa sababu ya neema ambaye Mungu atakayenipa kuzaa watoto 10. Nikizaa watoto 10, mtoto wangu mmoja nitamtoa kafara. Sikizani vizuri, mjue historia ya dini yenu, sio mnakaa kaa tu. Hata mtu ajui Uislamu wake unaelekeza nini. Ndio maana mwisho siku mnaomba madua ambazo hazieleweki. Leo mmeletewa njia bora ambayo utakaa chini Muislamu utatue matatizo yako kwa kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena katika njia iliyokuwa nzuri ya kumwomba Mwenyezi Mungu katika majina yake maalum. Maana majina ya Allah ana majina mazuri mazuri, lakini kuna majina mengine ya kuangamiza yale, na kuna majina mengine ya kuomba rehma na kuomba usaidizi na kuomba ile hali iliyokuwa njema. Ndio maana na kila jina lina kazi yake. Kwa mfano ukisema Al-Qahharu, mwenye kuangamiza, majina haya, jina hili linafaa sana kuwaombea wale maadui zako. Tusemeni la ilaha illallah. Maana kuna watu wengine mna maadui ambao hamwajui mtawafanya nini. Mwenyewe vizuri. Kwanza kuna mtu anafanya uadui na mtu ambaye hamjui ni nani. Hilo la kwanza. La pili, mwingine anafanya uadui na mtu anamjua kabisa, lakini yeye hana uwezo wa kumfanya chochote. Umeelewa vizuri? Kuna njia ya kumfanya yule mtu na akaadabika kwenye hii dunia. Ipo njia sahihi kabisa. Alqisasu haqqu, kisasi kipo bana. Yapo majina ya Mwenyezi Mungu, ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa imani sawa sawa, moja kwa moja lazima yule mtu atapata tukio litamkuta kwenye maisha yake. Tatizo ni utaratibu unaombaombaje, ndio wengi wanakuwa hawajui. Huwezi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwenda pale kokoro kokoro peperu. Mwenyezi Mungu nimekuja mimi nina mashida, unavyoona hapa nina matatizo, mimi nakwambia hapa kuna mtu anisumbua, mimi simuelewi, basi Mwenyezi Mungu mfanyie jambo baya. Haikuwagi hivyo. Lakini kuna utaratibu, ukikaa ukiongea na Mwenyezi Mungu ukamwita Allah, ya Allah, kwanza mwenyewe anakutizama namna hii. Ya Samiu, ewe mwenye kusikia. Ya Albasiru, ewe mwenye uoni. Na matatizo. Unasema mambo yako pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuitwa yale majina yake yale ambaye mwenyewe anayapenda na yakubali, utaona jambo lako ndani ya wiki tu, siku 7 lazima majibu unayapata. Sasa yule mzee akasema nitamtoa kafara mwanangu mmoja kama Allah atanipa watoto 10. Basi yale maneno yale yakapita mbingu ya kwanza mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mzee Abdul Muttalib, akaja akapata watoto bwana. Akapata watoto wangapi? Watoto wangapi? 10. Wale wale walikuwa wanataka, akazaa watoto 10. Subirini msikie tukio hilo sasa. Katika watoto wake aliowazaa mmoja wapo ndio Abdullah. Maana Abdullah alikuwa na ndugu zake walikuwa 10. Katika wale ndugu, siku moja mzee Abdullah akakaa akakumbushwa na wazee wale wale ambao walikuwa wanamwambia, wewe bwana utakuwaje, utabaki peke yako. Wakamwambia, wewe bwana, umeshapata watoto sasa hivi 10. Haya, ile kafara yako ulisema utamfanyia Mungu ukipata watoto 10, vipi moja timiza? Na ulimpa Mungu ahadi. Na hapa ndo tuogope sana kuweka ahadi. Innal ahda kana mas'ula. Ahadi yenye kufanya nini? Yenye kuulizwa. Angalia sana unapoweka ahadi. Ahadi utaulizwa. Sasa yule akasema, no, kweli katika utaratibu wa kupiga zile kura, kura ya kutolewa kafara ikawa inamwangukia Abdullahi. Abdullahi ndo baba yake na Mtume Muhammadin. Sijasikia Mtume Muhammadin. Ikawa kura ikamwangukia Abdullah. Na Abdullah inasemekana katika watoto wale 10 alikuwa ni kijana ambaye ndo handsome mzuri sana, ana nuru kubwa, kumbe ndio nuru ya Mtume Muhammadin. Sikilizeni nyie. Ukimwona mwanamume anang'aa sana mzuri mzuri, usikatae kuolewa naye. Kubali hivyo hivyo tu. Ndio. Hapa tunafundishwa kitu pia. Maana yule mzee Abdallah katika historia pia aliwahi kugombaniwa na mwanamke mmoja hivi. Alikuwa anapita sehemu moja, mwanamke alimwona Abdullah anapita namna hii, akamwambia simama simama, shuka, njoo njoo njoo. Akawa amekwenda mzee Abdullah kwenye historia hiyo, taarikhi ya tunaambiwa. Yule mwanamke anamtazama yule jamaa, anamkuta ana nuru fulani kwenye uso ya maajabu, mwanamume anang'aa. Yule mama akataka sana aolewe na mzee Abdullah, lakini wapi? Mzee akasema niende hivi kwanza, nitarudi baadaye. Alipoenda ndakaenda kukutana na Amina, mama yake Mtume Muhammad. Sasa huyo Abdullah unaambiwa wakati Yule kura inamwangukia yeye, mzee akana tafakari, anasema mwanangu nampenda sana huyu, ndio huyu nimtoe kafara kweli. Lakini kila kura inapopigwa inamwangukia Abdullah. Ilibidi akubali atekeleze jukumu, kwa sababu alikula kiapo mbele za watu walimuona, na ukishakula kiapo mbele za watu lazima utimize katika ardhi ya Maka. Ilikuwa na desturi yao. Ikabidi mzee Abdul Muttalib akawa hana la kufanya, akawakusanya watoto wake wote, akawaambia wanangu sikilizeni, akawapa historia yake. Ikabidi akasema basi hii kura imemwangukia mwanangu Abdullah, kwa hiyo Abdullah unafaa utolewe kafara. Abdullah hajakataa, akasema sawa baba, kama ndio mipango ilikuwa namna hiyo basi nitoe tu, nitafanyaje? Tunaona vizuri eh? Kafara yenyewe ni kuchinjwa. Unajua vizuri eh? Kafara yenyewe ni kuchinjwa hadharani. Engeli kwa mwenzangu na mimi hapo waambiwe ndio imekuangukia wewe bwana Kinjogoyoyo. Imekuangukia wewe, unafikiri unabakia? Mimi mwenyewe sibaki. Eti nikafia mbele ya safari hiyo kwa huko sio pale. Nani abaki? Wewe unaweza wewe unaweza kukubali? Subutu. Lakini alikubali mzee wa watu, akakubali Abdullah. Lakini ikatokea yule mzee, kuna kikundi cha watu akamwambia, hizi mambo za kutoa kafara binadamu, ziko njia zingine mbadala za kufanyika kuongea na Mwenyezi Mungu, na Mungu akapindua hiyo kafara kumtoa mtu, ukatoa hata mnyama au namna nyingine ya kufanya. Pale Maka walishindwa solution ya kufanya. Akatokea mtu mmoja akawapa rai, akamwambia nendeni sehemu moja kwa kijiji kimoja, mtamkuta mama mmoja anatokea ardhi ya Yemen. Huyu mama mkamuulize, kwa sababu ameshatatua matatizo ya watu wengi sana kule.